Anaweza tumia chochote kile, anaweza tumia kile ambacho wewe unaweza kishika. Nikaona mwingine anasema siku hizi wachungaji wanatumia vitambaa sijui na maji na nini na fimbo hadi na udongo. Na kwa nini hao wanauza rozari? Wakatoliki wako wapi? Si Wakatoliki wanauza rozari? Si wanauza nini tena? Si wako na maji ya baraka? Mimi ni Mkatoliki, si kuna maji ya baraka? Si kuna rozari? Sasa kwa nini ya vitambaa na hizi maji wanasema hizi watu wa Kisii? Na hao ukienda ndani ya kanisa, kuna mahali kanisa ambayo nilikuwa naenda unapata maji iko hapo kwa imejengewa hapo, unanawa na hiyo maji na unaingia ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini leo hii yako naambiwa hii ingine hii yenu? Ikiwa Paulo alitumia vitambaa na udongo, Musa akatumia fimbo. Bwana sasa Yesu akabadilisha maji ikawa nini? Na akachukua ile maji tena akawanawisha wanafunzi wake nini? Akawaosha miguu. Yule mwanamke akasema ya kwamba nikigusa pindo la nani nitavaa nini? Bwana si aliamini ile vazi lina nguvu. Nilipokuwa Jenga nikiwa ndugu Aisha, kuna mlevi mmoja alisema, "Pastor, wacha tu niguze ile vazi yako tu, hata nitabadilika." Bwana asifiwe. Kila mtu ana imani tofauti tofauti. Kuna yule anaamini pastor akiniekelea mkono nitafunguliwa. Kuna yule anaamini pastor akitamka tu jambo kwangu na mimi nitakuwa sawa. Bwana asifiwe. Kila mtu amebeba imani tofauti tofauti. Ndio nasema kuna Pentekosto, kuna Myahudi, kuna Myunani, kuna Myebusi, kuna watu wengi, lakini Bwana ni yule yule tu. Mungu ni yule yule tu. Anasema yeye ni baba wa Myebusi, Myahudi, Myunani na yule mwingine. Yeye ni mmoja huyo tu, lakini kuna mahali pengine ikifika mahali pa kutoa pepo na miujiza, na hapo anasema hawa hawako hapo. Inamaanisha hao si wana wa Mungu, ni wana wa vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia habari ya kwamba Yesu aliletewa vipofu na ni bubu na tena nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwani imepotea hiyo kitabu? Hao watu wanatupigia kelele. Anasema wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu. Yesu aliletewa watu kama hao. Je, nyinyi mshaileta hapa kipofu? Simlete basi tuone. Yaani ana bubu ama ana wasimu, Mungu ana wasimu, lete basi. Ikiwa huyo mtu pepo iwezi toka kwake, ama hiyo roho ya Mungu iwezi mwacha, mimi sitaitwa na sistahili kuvaa haya mavazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nawaambia ukweli, siwezi hubiri injili ya miujiza na ishara na isifanyike. Mlete mgonjwa hapa siku moja. Bwana asifiwe. Juzi Thursday kuna binti mmoja alikuja hapa ambaye alikuwa analazwa kila wakati. Sasa hivi mkisikia analazwa kwingine. Sasa jana ndio nilimuona, sijawahi muona, kumbe anakuanga hapa. Bwana asifiwe. Simunijaribu kwake siku moja.
Sema jaribuni roho. Ijaribuni, msikubali kila roho, bali ijaribuni roho. Kila mahali mnapoingia, msiingie na kukubali kwanza hiyo roho. Muijaribu kwanza imani. Bwana Yesu, msikuje na ile njia mbaya.
Jehovah, Jehovah, Jehovah,
Ati wache twende tupange, tuko na ugonjwa fulani, kama pastor huyu anaona yenyewe hii ugonjwa ama haoni. Bwana Yesu asifiwe.
Jehovah,
Sogea mzee. Bwana Yesu asifiwe. Ati anasema
Jesus,
wacha tupange hii na hii, twende tudanganye huyu pastor kama anaona.
just speak a word in the name of Jesus, oh Lord.
Wale ambao mnajiita manabii, mko kwa shida, msijiite kama hiyo roho haiko, kwa sababu
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Just speak a word in this moment. Just speak a word in Jesus' name.
utaharibiwa jina.
Oh Lord, see me through.
Asifiwe Yesu.
Jesus, we give you praise. Oh Lord, we worship, we praise you.
Kuna pasta mmoja walikuwa wamepanga vijana wawili wamekuja kumwambia wana cancer stage 4.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We worship you. We praise you. We give you honor, O Lord. Asante Bwana, asante Bwana.
Sasa wakati pasta anahubiri hapa mbele, akaambia kuna vijana wawili wamepanga kuja kuniambia kwamba wana cancer stage 4, na kama wako hapa wajitokeze, na kama watajitokeza hiyo kansa itawaingia.
Shukuru tu Bwana pendo lake katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Asante Bwana. Tunakupa shukrani. Wastahili.
Vijana walitoka mbio. Yes, man of God, enyewe tumesema hiyo tukiwa kwa nyumba tuliipanga, tukuja tukajaribu, tulitumwa, si hata hao walisema walitumwa. Sasa si wote wanakujanga kujaribu, kuna watu wametumwa. Nendeni muone huyo kamasta anasema kanaona, nendeni muone kama kanaona.
Heshima
Bwana Yesu asifiwe.
na utukufu,
Anasema mahali mnaendanga huko, huyo kapasta kanakaanga aje?
sifa,
Huyo mkao mwenye alikujanga hapa aliniuliza jakuje kwa
heshima na
Wa- mama.
Yaani mko pale.
Mwenye anakaa ni
Bwana Yesu asifiwe.
Acha nikupige picha.
Kale kapasta kanakaanga aje?
Acha
mwambie
Kanaona kweli.
Acha.
bora sifa,
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama alikuja juzi, alikuwa amekaa pale, nikamwambia shida zake. Unajua alishtuka mpaka akapunguza uso kwanza kama ni yeye ama ni Yesu.
uone kusema, mwambie tena Bwana, usinyamaze kusema
Unajua watu wanadhani labda tunatumianga macho hii ya nje. Hii nyama ioni, hii inaona vitu za dunia hii. Kuna kitu inaona roho ya mtu.
heshima.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale ambao mnajiandaa kuwa wachungaji, mko kwa taabu. Mimi nimeanza safari, nishang'oa nanga. Kama nyinyi hamjaanza kung'oa nanga, mimi nishaanza yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ni mwaminifu Bwana,
Mimi nishaanza safari yangu,
oh,
na mahali naelekea hata hakuna mtu anaweza niconvince.
zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Umetenda mema Bwana, umeongea mwambie wewe
Kuna watu watakuja tu hapa, ulipima tu imani yako. Wengine wakakuja hapa, pastor, tuna njaa, tumekaa siku 3. Wanaume wajinga, yaani wanaume ambao wamekomaa akili.
heshima.
Sasa kakanisa kama hii kanatoa wapi pesa ya kupeana hawa watu ati wamejaa siku 3? Bado unaona mchungaji ana pesa sana, ikiwa amevaa hii mavazi ni mtu ana pesa.
Ni zako Bwana, kwa yale yote
Yaani wazee wawili na kila mtu ako na nyumba yake na wanakuja ati pastor, tumekaa njaa siku 3. Hiyo ni ukweli ama ni uongo?
Ukora.
Yaani wanaume sio vijana, wazee.
kwa yote umetenda Yawe,
Ati tumeona tu tuingie hapa. Hata nilikuwa na
wema
Biblia hapa, nilikuwa naangalia kama mtu anaweza chukua. Nikamuuliza, unauza neno la Mungu?
Niliuliza mzee, wewe una akili timamu? Uuze Biblia kwa sababu ya chakula?
Umetukuka
Uuze neno lenye uhai kuliko chakula, ati kwa sababu ya chakula?
zaidi yako, hakuna mwingine.
Nikamwambia mzee, kama wewe ni kama kuna kitu imenyama, kuna kitu iko ndani.
Mbingu zinakuwa, mbingu zinanena utukufu wako.
Ati unajua pastor, mimi nilikuwanga mchungaji. Nikamwambia wewe ulikuwa mchungaji wa wapi? Nilikuwa mchungaji, mambo ikawa mbaya, mke akaleta shida, nikamwambia sasa wewe ulifungua huduma kwa sababu ya mke wako, au kufungua huduma kwa sababu ya wale watu ambao Mungu atakuletea.
Wewe ni mwanzo, tena wewe ni nakupa utukufu Bwana, nakupa sifa zote.
Mimi sikufungua huduma kwa ajili ya mke wangu ama familia yangu. Sikufungua huduma kwa ajili ya kunifaisha mimi.
Mwana-kondoo uliyeshinda wastahili utukufu, na mimi ninasema
Sikufungua huduma kwa ajili ya mimi ati nifanyike kitu. Nafanya yale ambayo Mungu amenituma nifanye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu ana wito wake, kila mtu ana karama yake, kila mtu ana kazi yake katika nyumba ya Bwana.
kwa wote Bwana,
Hizi vidole vile unaviona hivi, kila kidole iko na kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi vidole havitatoshana, hakuna siku itatoshana. Labda yako itatoshana, lakini yangu hazitoshana.
zako.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu katika nyumba ya Bwana amepewa kazi yake. Fungua nami kitabu cha Wafilipi,
Haleluya.
Philip chapter number 4. Usome kila mtu ambaye kazi ambaye amepewa katika nyumba ya Bwana. Ujue deacon anafanyanga nini kwa nyumba ya Bwana na deacon anafaa afanye nini.
Bwana, tunasema asante. Pia tunapenda utukufu kwa wema wako, kwa maana umejaza mioyo yetu matumaini, yetu na furaha.
Yule amepata
Umejibu maombi na kilio chetu ambao ni mioyo ya watu wako
Wafilipi ama kwa Kiingereza inaitwa Filimoni.
na kuwaleta karibu yako wale ambao hawana imani, na kuwaponya waliofunikwa na na kuwapatia habari njema maskini,
Chapter,
Umepata?
chapter.
na kuwafufua ili kuwaponya tena walio vipofu, na kuwafufua tena walio karibu na wafu kwa namna hii,
4.
Basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji langu.
waliofanya wafu na maadui zao, wafanye watu uhai na maisha kupitia kwa kutenda kwa sababu wewe ndiye na
Hivyo simameni imara katika Bwana,
Aha.
ili tuonyeshe watu tukasema kwamba na utawala katika kwa jina la Yesu
wapenzi wangu.
Ngoja kidogo. Sio hapo.
sema amen. Sema kwa makofi mazuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Nimechukua nafasi.
Kidogo tu, kidogo tu nawaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Njoo mwenzako mwambie na kupenda
Waefeso, pole. Waefeso 4. Waefeso 4.
mwambie usiachwe na uwe na utofauti kwa jina la Yesu. Mwambie na kunenea damu ya Yesu
Kwa hiyo
Anzia
ifanye kazi kabisa kwa maisha yako na nyumba yako.
anzia 5. Anzia 5 mpaka mahali nitakwambia simama.
Amen. Nashukuru sana kwa nafasi hii kuhubiri kwa
Ephesians chapter 4 verse 5.
Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote,
Aha. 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 Aha.
nashukuru kila
aliye juu ya
Aha.
mmoja
yote na katika yote na ndani ya yote.
nafasi ya Mungu atupe leo
Aha.
Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha
kwa upole kwa vyovyote vile na kwa jina la Bwana.
kipawa chake Kristo.
Tuachie hapo kwanza.
Sauti ya Mungu inapokuja kwa maisha yako, sauti uisikie.
Na kila mmoja alipewa nini?
Kipimo cha kipawa.
Yeyote mwenye anaongea kuiba asifanikiwe.
Hebu soma hapo. Na kila mmoja
Amina.
alipewa karama.
Malaika mwenye amekuletea habari njema asirudi bila kuifikisha hiyo habari mahali
Aha.
Kila mmoja wetu alipewa neema kwa
inafaa, bali afikishe mahali pake. Amina.
Neema.
kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila mmoja alipewa neema na kadri na kipimo na kipawa
Chake Kristo.
chake Kristo. Kila mtu ana neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akienda hata na mdomo tu watu wanaweza jaa hapo.
Mdomo tu. Na kuna mtu lazima akuwe na vyombo ndio aone watu wanaingia. Kwanza watingize miili, kwanza wafunge vitambaa kwa kiuno, wamama waangalie, wasongee, waone sarakasi gani inafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu atapewa kipawa na karama ya nini? Karama yake ya Yesu Kristo. Haya, tuendelee. Anasema nini?
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa.
Akawapa wanadamu nini? Vipawa. Sasa wewe ukiwa nabii, kwa nini usitumie kipawa chako cha unabii?
We thank God that we are trying to help our young men for our Sunday school.
Ikiwa wewe ni mwinjilisti, kwa nini usitumie kipawa cha uinjilisti? Ikiwa wewe ni mtume, kwa nini usitumie kipawa cha mitume?
And actually they are doing studies so that they may know the Bible.
Mitume alikuwa anawekelea watu mikono, wanapona, wanafunguliwa.
Wakati ambapo mtu anaposoma
Bwana asifiwe. Wainjilisti walikuwa wanaeneza habari ya Kristo kwa watu. Uinjilisti ni kazi ya kwenda kuhubiri kwa mataifa, kuhubiria watu injili ya Yesu Kristo.
hadithi ama anaposoma kitabu fulani kwa Biblia, anaweza akakumbuka vile ilianza, vile iliendelea na vile ilikamilika.
Bwana asifiwe. Endelea.
Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini, kama siyo kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Na pia nashukuru kwa sababu wakati ambapo pia tumekuja when they have come back to Mombasa, wameweza wakasema hii ndio wakati
Yes.
And of course, some
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze
The reason why I may get a better
vitu vyote. Naye alitoa
for that topic on the
wengine kuwa mitume,
Naye alitoa wengine kuwa nini?
the history of Moses and correct your
Mitume, wengine?
na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu,
history Moses Now, Moses becomes
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma
correct your name. One thing I want you to hear is that
Itendeke.
itendeke, hata mwili wa Kristo ijengwe.
Moses was smooth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He did not have that
Nani amesikia hiyo habari?
When God was talking to him about sending him, he said to God, God, you know,
Tuko pamoja? Umeona kila mtu kazi ambayo amepewa.
you are sending me to a place where my life was in danger.
Na kuna mahali nasema ya kwamba mzee wa kanisa au deacon ana kazi yake, na bora awe mpole
I ran away from there because they wanted to kill me. But here you are sending me to go back.
na awe na mke mmoja. Hivyo ndio maagizo ambayo ya deacon,
And Moses said, no, you know what? I will not go. Send somebody else.
na awe mzee. Deacon hawezi kuwa kijana.
Maybe someone that they are not looking for his life. But for me, I am in the blood I am wanted in Egypt.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu vyote tumepewa kwa ajili ya kujenga mwili wa nani?
How can you send me? And how will I be able to deliver this message in the camp of my enemy?
Wa Kristo. Mitume, wainjilisti, manabii, wachungaji, walimu, wote tumewekwa pale kwa ajili ya kujenga kazi ya Bwana.
And then God says to Moses, have I not the one who was sending you?
Na kuna watu ambao wamepewa neema mingi.
I am the one who was sending you, and the one who was looking for your life is dead.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni mwinjilisti tena anaweza kuwa mtume, anaweza kuwa tena nabii.
But he's reminding God that God, you know what?
Kuna watu wana karama,
As much as those that were looking for my life are dead,
wamepewa karama karibu zote. Hii ambayo zimeandikwa hapa ya uinjilisti, anaweza fanya uinjilisti, anaweza fanya mitume, anaweza fanya hata kufundisha.
but those that are still alive, they know my history. Because the person who was in charge, they grew up together with Moses.
Ni karama ambayo Mungu anapewa. Ni kile ambacho wewe unaomba Mungu. Mungu, je, unataka nini?
The person who was in charge of Egypt knew Moses because they were colleagues.
Unataka akupe nini? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unakiomba Mungu ndio Mungu anakupa wewe.
They were young men together.
Haleluya.
They grew up together in palace.
Kitabu cha mwisho ni John 20.
Because everybody who ascended to the throne of Pharaoh, that's why we have Pharaoh Necho, and we have Pharaoh with other names. But the name Pharaoh is the title of the what? Of the what? Of the king of Egypt. So if today I am called Joseph, once in those days, once I'm enthroned to become a king of Egypt, I automatically change him what? Pharaoh. So that is the Pharaoh Joseph. So that's why Joseph of Egypt,
Kidogo tu, sio hiyo ndio kitabu na
The son of Jacob. He was meant to be what? A leader in Egypt. And he was the prime minister of Egypt. He did not become king because the fellow told him, "I am higher than you, only when it become to Pharaoh Jacob, to Pharaoh to the crown, to the loyalty. Because none can be called a pharaoh if it's not an Egyptian. So,
Bwana Yesu asifiwe. Hicho kitabu kimenipotea kidogo.
that's why the name of Joseph did not change. The only thing ambaye Yusufu alipewa binti ya kuhani wa nchi ya Egypt, so that waweze kumfanya akuwe kama wao. But more Joseph alikuwa na mandate ya Mungu kwa nchi ya Misri, maana Mungu alimtuma watangulie pale.